Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu niweza kuiona siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 9 2022. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo. Kuna ndugu zetu, kuna warafiki, kuna wafanyakazi wenzetu, wajirani wema, lakini kwa sasa tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Na wengine tumejionea kwa macho tukiwasindikiza makaburini. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe tumetoa nini ili tuweze kuiona siku ya leo? Ni ujanja tungetumia, ni fedha tungetumia, ni cheo tungetumia. Katika yoyote ambayo nimeyataja, hakuna jambo lolote tungeweza kutumia ili tuweze kuiona siku ya leo wala au kuifikia saa hii, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu zinazodumu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kwa moyo mnyenyekevu ninakualika twende tumwambie Mungu asante, tumwambie asante, maana wewe ameifanya siku hii tufurahie na tukajitafakari mwendo wetu na mawasiliano yetu na Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako, tulitukuze jina lako Bwana. Tunakutukuza Bwana Yesu, tunalitukuza jina lako, maana jina lako linatukuka mbinguni, duniani na chini ya dunia. Tunasema asante kwa fadhili zako, maana kulala kuamuka ni kwa neema tu. Tumeelewa kwamba sio fedha tungeweza kutumia, wala sio cheo, wala sio elimu ili tuweze kuiona siku ya leo. Kuna wengi walikuwa watumishi wa Mungu, kuna wengi walikuwa matajiri, kuna wengi walikuwa na elimu, kuna wengi walikuwa na fedha, walitamani kuiona siku ya leo, lakini hakuwezekana. Tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Tumeelewa kwamba sio kwa ajili ya uovu, lakini kwa ajili ya mapenzi yako. Nasi kwa kumetupa nafasi hii, wacha tukutukuze, wacha tukuhimidi. Tunaomba tuongoze katika uongozo wako, tufundishe, tuko tayari kusikiliza. Basi tunasema uimidiwe na uinuliwe. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako Bwana Yesu, tukiomba ututazame, tupeleleze, utuoshe kwa damu yako ya thamani, utufue. Ninauleta kwanza moyo wangu binafsi. Yesu, naomba nipeleleze. Unafahamu kulala kwangu na kuamka kwangu, unaifahamu huduma uliyoweka ndani yangu, unajua mawazo yangu, fikiria zangu, kukaa kwangu na kusimama kwangu. Bwana, uikuta nimekosea, moyo wangu uko wazi mbele zako. Umenifahamu kabla sijazaliwa. Naomba nifue, nitagase, nifinyange, sifikie hata siafa mbele ya utukufu wako, maana wewe ni mtakatifu. Naomba Bwana unioshe, unitagase, nipate kibali cha usogelea kiti chako cha enzi, niwalete watoto wako wa kiume na kike. Na ndio maana ninasema asante kwa damu yako ya thamani. Bwana Yesu, nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninabakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, siruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kupita njia zako, kushika sheria yako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie nimlete msikilizaji wangu ambaye amekubali siku ya leo. Amechukua mwamuzo, maana ameamuru kuacha uovu. Amechoka, ameona dhambi kiandamana naye, ameona uovu kiandamana naye, akiwa narara, akiwa mahali popote napokuwa kazini, akiwa kanisani, akiwa sokoni, akiwa kitandani, akiwa ofisini, anaona inaandamana naye, anapokaa, anapokuwa shambani. Lakini leo ameamuru, Amekubali kufanya toba na msamaha, amekubali usogea kiti cha rehema. Bwana Yesu, simwachilie kamwe. Amekubali Jehova Jire, naomba basi ukalifute jina lake katika kitabu cha maangamizi, maana amekubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amekubali utawale maisha yake. Nami ninaomba kwa Bwana Yesu, ondoa jina lake katika kitabu cha maangamizi, kitabu cha mauti, kitabu cha hukumu, ukaliandika katika kitabu cha uzima, ukaliandika katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, maana ya kale amepita na mapya ameanza. Mupe roho mpya, roho wa kumwezesha wa kutenda mema, wa kumuongoza na kumwezesha kutimiza sheria zako. Asante Bwana Yesu. Ndiyo e Mungu, niko mbele zako, sio kwa ajili ya mazoezi, wala sio kwa ajili nionekane mimi, ila ni kwa ajili uonekane katika neno lako, kutimiza huduma yako. Ni kwa ajili wewe uongezeke nami nipungue, wewe ukaonekane Bwana. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana ninakusihi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, niongoze utakavyo. Achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa maombi haya, akuwe mratibu wa msikilizaji wangu. Nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Tanda neema juu yangu, mwangaza na wingu vikafunike, malaika wako wazunguke mahali hapa. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana muda na saa ukiwa mahali hapa, basi Ibilisi hana nafasi. Nami ninasema Ibilisi, ukasikie na utawala wako wote, hauna nafasi ya kuizuru ibada ya maombi wala kumuzuru msikilizaji wangu. Rikasakorokosaka rikorobosaka kasakorobokosaka rikorobosaka. Ninafunga na teketeza mbinu na njia zote ungezipitia kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa nafasi hii tena ili tuende kujifunza maandiko matakatifu, ili tuende kula na kunywa chakula cha uzima. Naamini kwamba hicho maandiko nasema, wewe unaohitaji kuwa kiroho ni lazima uangalie jinsi ya kujifunza. Ikiwa unahitaji kuwa mkufunzi, maana mkufunzi wa Yesu, maana yake mwanafunzi anajifunza kila mara, anajifunza kila mara, na unahitaji lazima uangalie jinsi ya kuweza kupata nafasi ya kwenda kujifunza juu ya Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nikasema wanahitaji kujiunga kwenye magrupe, wanahitaji ukua, kula na kunywa. Basi unaweza kutuma namba yako kwa njia ya WhatsApp. Naamini kwamba kwenye YouTube anakuwepo namba zangu za WhatsApp na namba za mtumishi wa Mungu Jesca Joseph. Unaweza kutuma kwake ili tuangalie tuweze kuunganisha, uende kujifunza, uende kupambana katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye magrupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alioanzia, naamini alisimamia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Petro, waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, sura ya kwanza, alisoma mstari wa 18 hadi wa 19, ambapo anaongelewa kwamba hatujakombolewa sio kwa damu na fedha, lakini tumekombolewa kwa damu ya mwana wa kondoo. Maana yake kwa damu, kuna damu ilimwanguka, kuna damu ilimwangika ili mimi niweze kukombolewa kutoka dhambi, kutoka mauti. Maana dhambi ni mauti, nilisema. Yesu amejitoa. Yesu alikubali kuteseka. Yesu alikubali kutunikwa msalabani. Yesu alikubali kudharaulika. Yesu alikubali kuchukua mizigo yangu, kuchukua uovu wangu ili mimi nipone, ili nawe ukapone. Lakini unakubali Yesu ingie ndani yako. Unakubali wewe ambao bado Yesu ametolewa, lakini ungali unaishi katika hali ya dhambi, ungali unaishi katika, ungali unabeba mzigo wa kukuzidi. Unakubali kumkabidhi. Haleluya. Mtumishi wa Mungu aliendelea kuongelea juu Juu ya uasi wa binadamu alianza kwa Adamu na Eva, alielezea, lakini nasema kwamba maana wazazi wetu kwanza waliotuletea dhambi, maana yake wametuletea mauti, na mauti iliingia. Mauti imeingia kwa sababu ya dhambi, na ndio maana dhambi ni mauti, mauti ni dhambi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Unachokiogopa, ogopa dhambi. Ikisema unaogopa, una hofu ya Mungu, ogopa dhambi, maana dhambi ndiyo uasi, maana dhambi ndiyo mauti, maana dhambi ndiyo itutenganishaye na Mwenyezi Mungu. Dhambi ndiyo ituzuiaye tusione utukufu wa Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi mtoto wa Mungu, nami ninaendelea tena siku ya leo ambao ninaenda kuongelea, tuangalie tukiongozwa na mtaka vitu, maana tukiongozwa na tamaa za kidunia, na tuangalie tukiongozwa na Roho Mtakatifu tutakuwaje. Nami naenda kusoma neno la Mungu tunaosimamia, inatoa katika kitabu cha Wagalatia sura hiyo ya 5, nasoma mstari wa 19 hadi wa 26. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Basi matendo ya kidunia yanajulikana: uzinzi, uasherati, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, choyo, mabishano, mafarakano, husuda, ulevi, urafi na mambo mengine kama hayo. Nawaambieni tena kama nilivyokwisha sema, watu wanaotenda mambo hayo hawataupata ufalme wa Mungu uwe wao. 22. Lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Hakuna sheria inayoweza kupinga mambo hayo. Wale walio na Kristo wameisulubisha hali yao ya kidunia pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa msaada wa Roho na tuufuate mwongozo wake, basi tusijivune, tusichokozane wala kuoneaniana wivu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, maana maandiko yanakuja kutusaidia na neno la leo imekuja tena kutusaidia. Maandiko matakatifu kila mara natuja utuonya. Tunaambiwa kwamba kuna neno ambaye imesema wanao, inasema hivi: watu wanaotenda mambo hayo hawataupata ufalme wa Mungu uwe wao. La, niangalie ni tafakari. Tumesikia mambo mengi ametajwa. Ametajwa uchawi, kuabudu sanamu, ametajwa ulevi, ametajwa uzinzi. Maana we kijana ambaye unaishi katika hali ya uzinzi, wewe binti ungali katika hali ya uzinzi, nijiulize, maana Kristo akinikuta mahali hapo, mauti ikinikuta mahali hapo, ninaelekea wapi? Ikinikuta niko nafanya uasherati, nimemwacha mke wangu, nimemwacha mume wangu, nimeandamana na mfanyakazi mwenzangu, nimeandamana na mke wa jirani yangu, nimeandamana na mume wa jirani yangu, ninaenda wapi? Ninaenda wapi? Unaenda wapi? Ninahitaji ukajiulize, ukatafakari, ukatafakari. Maana ikikutwa ningali katika hali ya tabani, ya kuvuta banki, ya kuvuta banki, ya urefi, ninajikojolea, ninajikojolea, nikilewa ninaanza kusema maneno ya ajabu ajabu, naanza kutukanana, naanza kuvaa na tamaa inaiva, naanza kutamani Mke wa jirani, kutamani unaomuona, kutamani mwanaume unaomuona, kutamani kijana unaomuona. Achana. Tunaitwa ubadilika, tunaitwa ubadilika. Maana yake kuna mambo mengine hajatajwa, mambo ya matutsi. Kuna ambao wamevaa matutsi, jaruzi. Tumesikia wivu, unamwonea wivu mwingine, maana yake amesoma, maana yake ana maendeleo, unaanza kutafuta jinsi ya kumuua. We umeacha kulima shamba lako kwa kuwa yule ameima na mavuno, wakati wa kuvuna unamuonea wivu, unamuonea jaruzi. Huko unaelekea wapi? Tunaambiwa kwamba wanaotenda mambo hayo wasizani wataurithi ufalme wa mbinguni, wasizani wataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini kwa kuwa Yesu ni mwaminifu na ametolewa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ametolewa ili kupokea ndio sadaka ondoa hiyo dhambi. Ukikubali kumkabidhi, mupe ulevi wako, mupe uzinzi wako, mupe uasherati wako, mupe tamaa yako, azichukue. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Unakubali mtoto wa Mungu, unakubali kumwambia Yesu ndiyo, maana nimejikuta katika kundi hilo, makundi ambayo yametajwa. Maana dunia imeaibika, shetani anaenda kujivuna, anajivunia sana sana mambo haya ambayo ninayataja, ambayo yanakumba watu wengi zaidi. Ya kwanza, anajivunia fedha, fedha. Anajivunia uzinzi, uasherati, anajivunia uuaji, anajivunia majivuno. Maana watu kuona kwamba amepata neema, amepata cheo, na cheo amekibadilisha kuwa Mungu wake, akasahau kama anastahili kupata nafasi ya kwanza ni Mwenyezi Mungu. Hali hiyo, na ndio maana tunakosa amani kwa sababu ya tamaa ya fedha, kwa sababu ya tamaa kila. Na ndio maana dunia ikuwe na maendeleo, mataifa yakuwe na maendeleo, kila mtu anatafuta tumbo ya kupendeza tumbo lake, kufurahisha tumbo lake. Lakini ninataka nikwambie kwamba, na ndio maana nina maneno haya yanakuja kuonya, tazama unaelekea wapi? Yesu akikuja leo, unaelekea wapi? Tumeambiwa juu ya uongozi wa Roho Mtakatifu, uongozi wa Roho Mtakatifu. Maana tunasikia matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo. Maana tukikuwa na upendo, na tunaitiwa kuwa na upendo. Maana usipokuwa na upendo hawezi kusema nimemfahamu Mwenyezi Mungu, hawezi kujua kwamba nimempenda Mungu. Haiwezekani. Mungu ikiwa Mungu ni upendo, ni lazima mtoto wake, aliyo mtoto wake awe na upendo, avae moyo wa upendo, avae moyo wa unyenyekevu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema kwamba maana yake hatuwezi kusema tunampenda Mungu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohani sura ile ya 4 mstari wa 20, hatuwezi kusema tunampenda Mungu ambao hatumuone, lakini tunamchukia binadamu ambaye tunamuona. Itakuwa ni uongo, itakuwa ni uongo. Ukweli atakuwa ndani yetu. Ila ukisoma tena waraka wa kwanza sura ile ya 2 mstari ule wa 9 hadi wa 10, anaelezea kwamba mtu anayosema kwamba yuko katika nuru, yuko katika mwanga, lakini anamchukia jirani yake, anamchukia ndugu yake, huyo ni muongo kabisa. Anaishi katika giza na giza inamzunguka. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana tunaitwa kuwa na upendo, maana Mungu ni upendo, apendaye watu. Amenipenda ningali nanuka zambi, amekupenda ungali unanuka zambi. Alikubali, hakuangalia umungu wake, alikubali kujinyenyekesha, alikubali kuteseka, alikubali kufa kifo kibaya, alikubali kutemewa mate, alikubali kudharaulika, alikubali kuchukiwa na kila binadamu, kutengwa na kila binadamu, ila nipate mimi, ila kupate wewe. Kwa nini nasi tusipendane? Kwa nini unamchukia jirani yako? Kwa nini unaona bora asipate kazi? Kwa nini? Kwa nini?
Kila mmoja kajiulize na kaweza kujibadilisha na kubadilika, maana tunaosikia ujumbe ni kuchukua mwamuzo wa kubadilika, ili mauti kija ikutumebadilika. Yesu akija turumbeta ikilia hakutumebadilika. Maana ninaposikia ujumbe ni kwa ajili nibadilike, ni kwa ajili nichukue mwamuzo, ni kwa ajili uchukue mwamuzo ili tuishi maisha matakatifu. Nani atakapodanganya? Mungu ni mtakatifu na taishi na walio watakatifu, waliokubali kuoshwa, waliokubali kufua nguo zao, maana mioyo yao kwa damu ya mwana wa kondoo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaitiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, tunaitiwa kuwa na furaha ndani ya familia zetu. Wewe ni wa kwanza unakosesha furaha ndani ya familia yako. Wewe ni wa kwanza unakosesha amani ndani hapo kazini, ndani ya ofisini, ndani ya mikutano. Tafakari kuangalie, tafakari. Tunahitaji amani, tunahitaji furaha, tunahitaji amani ndani ya taifa, tunahitaji amani ndani ya viongozi wetu, tunahitaji amani ndani ya watumishi wa Mungu. Ni nani? Wewe ni wa kwanza unakosesha amani, unakosesha furaha. Haleluya. Ndoa zinaharibika, zinaendelea kuharibika kwa sababu hakuna upendo, hakuna furaha tena ndani ya ndoa. Watu wanaishi wakiwa wengi wamehasirika. Unashinda na mume wako umesirika, unashinda na mke wako umesirika, unalala wengi hawalale tena pamoja. Kuna ambao wamehamia sebebu, wamehamia chini, wamehamia katika vyumba vingine. Kwa umemkimbia mke wako, umemkimbia mume wako, unaelekea wapi? Nafikiria kama turumbeta ikilia, turumbeta ikilia, au kifo ikikuta katika hali hiyo, umeacha mke wako, umeacha mume wako, utaenda wapi? Utaenda wapi? Na leo ukachukue mwamuzi wa kubadilika, murudilie mume wako, murudilie mke wako wa ndoa. Kwa nini unajitenga? Kitanda cha ndoa umekiachia Ibilisi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Maandiko yanasema mwanaume atimize wajibu wake wa ndoa, mwanamke hivyo hivyo. Leo tunaitiwa kuwa na wema, na wema. Tenda mema, uwe na moyo wema, uwe na fadhili, uwe na huruma, waonee huruma wengine. Unakuwa na huruma ukiona mwenzako amelala na njaa. Unakuwa na huruma ukiona mwenzako anasingiziwa mambo ya bure. Unasimama. Inawezekana huko katika kwenye serikali, inawezekana una uwezo wa kusema, lakini unaona sheria inavunjwa, unaona watu wananyanyasiwa, masikini wananyanyasiwa, majani wananyanyasiwa, wayatima wananyanyasiwa, lakini unakuwa kimya. Na Mungu amekupa cheo hicho ya kutetea haki, utetee haki ya binadamu, lakini unanyamaza kimya, unaendelea kula rushwa. Lakini ninakwambia kwamba kuna siku Mungu ameweka, kuna siku Mungu ameweka, kuna siku ya hukumu. Maana yake leo akiichukua nafsi yangu, akiniita, akisema John, John njoo, maana yake wakati wa utenda mema utakuwa umemalizika. Na ataniuliza, mwanangu, umefanya nini? Nimekupa cheo hiki, nimekupa nafasi hii ili wasaidie wengine, ili uwasimamie wengine, lakini umekula, umefanya nini? Jambo gani umefanya? Ni kitu gani nitajibu mbele ya mwana wa kondoo, mbele ya hukumu? Ni kitu gani itakaponitoa mahali hapo? Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, kubali kubadilisha maisha yako, kubali kubadilika, kubali kumsikiza Roho Mtakatifu. Maana tunasikia kwamba waliompokea Yesu, maandiko yanasema wale wawezao kupinga mambo hayo, maana wanaopinga yale mambo ya kidunia, mambo ya kuwakatama, mambo ya ulevi, Mambo ya kuabudu sanamu. Inawezekana unaabudu fedha lako, fedha imegeuka kuona kwamba ni Mungu wako, maana cheo kimegeuka kuona kama ni Mungu wako. Umesahau Mungu ambaye amekuumba, umesahau Mungu ambaye amekupa cheo hicho, umesahau Mungu aliona pumuzi mikononi mwako, mikononi mwake, ambaye akisema pumuzi ondolewe, inaondolewa, inaondolewa. Angalia ni kitu gani umefanya Mungu. Ni fedha, ni tumiungu tudogo tudogo, ni mganga wa chenyeji, ni cheo chako, ni elimu yako, ni kitu gani? Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mupe utukufu Mwenyezi Mungu ungali unaishi. Kubali kubadilika kama maandiko yalivyosema. Wale walikubali kuongozwa Roho Mtakatifu, maana walikubali walio Kristo, walikubali kusulubisha hali yao ya kidunia pamoja na mawazo yake na mabaya na tamaa zake. Walikubali kuzisulubisha pamoja na Kristo. Walikubali kuzipromosha kuzimu. Walikubali kufufuka upya pamoja na Kristo. Walikubali uhai upya. Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Leo unakubali kusulubisha uovu, usharati wako, uzinzi, roho ya kula rushwa, roho ya kiburi, roho ya jaruzi, roho ya wivu, roho ya hasira, roho ya wizi, roho ya matusi. Unakubali, mwambie Yesu, nataka ife, nataka iondolewe ndani yangu, ife kabisa, iondolewe. Unakubali, mwambie Yesu, unakubali. Tumusifu Yesu Kristo. Yesu iko tayari. Maana yake tunaitiwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunaitiwa tukiishi kwa msaada wa Roho na tuufuate mwongozo wake. Maana yake tumsikilize Roho wa Mungu. Tunajua maandiko matakatifu katika Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Waongozwa na Roho Mtakatifu ndio watoto wa Mungu. Maana tukikubali kuwa watoto wa Mungu, tutakubali kumsikiliza Roho Mtakatifu, tutakubali kusikiliza uongozo wake, tutakubali kutii, tutakubali kutenga muda wa kuomba, tutakubali kutenga muda wa ukimya, tutakubali kutenga muda wa kusoma neno la Mungu. Inawezekana we ni tajiri lakini hauna Biblia. Lakini leo ninakutuma kununua Biblia. Unaona mambo yote uko nayo, lakini imeshindikana kutunza Biblia ndani ya nyumba yako. Ujue kwamba umekuwa na upungufu, umepungukiwa na unajua kusoma kabisa. Usiangalie elimu uko nayo, una vitabu vingi, lakini bado hujakuwa na kitabu cha Biblia. Ninakutuma kununua Biblia, ninakutuma kununua Biblia takatifu. Uanze kujifunza kusoma maandiko matakatifu. Ukitaka kutamani kuwa mkufunzi wa Kristo, ni lazima uwe na Biblia. Ni lazima ununue Biblia. Biblia takatifu ikusaidie siku kwa siku. Simamia neno la Mungu. Nikisoma Zaburi ya 119 mstari wa 11 na ndipo nakutana na neno inasema kwamba nimesimamia neno lako Bwana, ili nisije nikaukosea. Maana kuna neno nasimamia siku kwa siku, ili kwenda kutii na kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Nilielezea kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu ni kuchukia dhambi, ni kuogopa utenda uovu, ni kuogopa utenda dhambi, kumkosea Mwenyezi Mungu. Maana ukijua unamkosea Mwenyezi Mungu, unakuwa umejitenga na utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo. Basi haya machache, chagua kuongozwa na dunia au kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kubali kumsikiliza Roho wa Mungu. Kubali kusema Roho wa Mungu, nahitaji uniongoze, nahitaji kuangaziwa na wewe, nahitaji unifundishe, nahitaji uniwezeshe nimfahamu Mungu zaidi. Roho wa Mungu yupo, tumempewa tusaidie, atupe kuelewa matakwa ya Mwenyezi Mungu na tuongoze kutenda yaliyo mema. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ewe Roho Mtakatifu, ninaomba ende kumuongoza ambaye amekubali kufungua moyo, amekubali uingie ndani yake, amekubali ukafanye makao ndani yake. Ili ukamfundishe, ukamwelekeze, umuoneshe Mungu anayoyatamani tutende. Asante Roho Mtakatifu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Basi tunafikia kipengele kingine ambao ni kipengele Cha mahitaji. Tunaenda kuinua mahitaji yetu mbele za Mwenyezi Mungu. Tumwambie, inawezekana umeguswa na ujumbe wa leo. Mwambie Mungu, niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie niguse, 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 na ukinigusa nitakuwa salama. Nimeusikia ujumbe wako, nimesikia neno lako. Leo ukaamuru kabisa, mwambie Bwana Yesu, ninakubali, njoo ukabadilisha maisha yangu. Nimekubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana leo nimekupa nafasi ya kwanza. Naomba nisamehe, nihurumie, mara ambapo nimejisahau, mara ambapo nimekuwa wakati natumikia dunia, mara ambapo nilikuwa napenda dunia, muda ambao nimeupoteza ndani ya dunia. Leo nimekubali kurudishia mara mia. Nimekubali ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mwambie Yesu. Na tunaenda kuombea mahitaji yetu. Mwambie Yesu, niguse leo nitakuwa salama. Mwambie leo niguse nitakuwa salama. Nawezekana ni mgonjwa, basi sina mengi ya kusema, lakini ninajua Yesu yuko mahali hapa na kuweza kuwahudumia na wagonjwa na kuwahudumia wanahitaji kazi, wanahitaji kuwafariji, wanahitaji kufarajika na kuwasaidia kulingana na mahitaji yenu, kuleta amani ndani ya ndoa yako, kurudisha mume wako katika kitanda chako, mulale pamoja tena. Nitakuwa salama. Unakubali kikugusa, utakuwa salama. Tunaenda kuomba. Ikiwa una kivimbe, we ni mgonjwa, basi inua mkono wako mahali pale unapoumia. Ikiwa ni kifuani, weka hivi tu. Ikiwa ni macho, weka mkono wako machoni. Ikiwa ni kichwa, weka kwenye kichwa. Ikiwa ni mkono, shika mkono wako kwa imani. Ikiwa ni tumbo, unganisha mikono hivi, weka kwenye tumbo lako. Ikiwa ni mjamzito tena, weka kwenye tumbo lako. Ikiwa ni mtasa, weka kwenye tumbo lako. Tunaomba. Mwambie kile unachotaka Yesu akutendee. Mwambie, usinyamanze kimya. Mwambie unapoomba usijionee huruma. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako imekuja kutuonya na kutuponya mioyo yetu. Basi ninamleta mtoto wako wa kiume na kike aliyosikia ujumbe huo na umemgusa kabisa, amechukua mwamuzo, anaomba ukamwezeshe, amekubali ukia mmea ambao utaupanda ndani yake weze kuondoa na kuvunja. Amekubali uangamize roho ya tamaa, uangamize roho ya uzinzi ndani yake, uangamize roho ya usharati ndani yake, ile roho ikatoweka ndani yake kwa jina la Yesu. Roho ya usharati, roho ya uzinzi, ninaiamuru kwa jina la Yesu ndani ya mama huyo, binti huyo ambaye amekubali, baba huyo, kijana huyo ambaye amekubali, anasema roho hiyo kafe na muda na sahihi. Natuma damu yako Bwana Yesu, na chini ya moto robosaka roporobosindorobosika rikandorobosaka, ninatuma moto wako Bwana Mungu wenye nguvu, teketeza na ukaangamize roho ya uzinzi, roho ya usharati, roho ya urevi ambayo kila mara ni mrevi. Amani amekosekana ndani ya familia yake, amani amekosekana kwa sababu ya roho ya urevi. Anaporewa, anaanza kutukanana, anaanza kelele, anaanza vurugu, wajirani hawana amani, nyumba yake haina amani, familia haina amani. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, naunguza roho hiyo, hiyo roho naomba ife kabisa, ikaangamie ndani ya baba huyo, mama huyo, ndani ya kijana huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natuma moto robosaka rikorobosaka rikondorobosika rikandarabasaka rikorobosaka, kwa jina la Yesu ninaachilia moto, moto ukateketeze. Asante Bwana Yesu. Teketeza roho ya uzinzi, teketeza roho ya wizi, roho ya kula rushwa, ya kwenda kufurahia kula rushwa, roho ya kunyanyasa, teketeza ndani ya baba huyo, mama huyo, jana huyo, kijana huyo, roho ya hasira, roho ya kiburi, roho ya
Ndo maana leo
Roho ya wivu ikaende kuteketea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu endelea kutembea, Yesu endelea kugusa, angamiza kila mmea ambao haujapanda. Haujapanda wizi ndani ya binadamu, haujapanda hasira, haujapanda wivu, haujapanda kiburi, haujapanda jaruzi. Ulipanda mema, ulipanda Roho Mtakatifu, na ndio maana ninasema roho hiyo ikaondolewe kwa sasa, ikaondolewe kwa leo, kwa jina la Yesu. Na irabasa kurobokonda rabasaka, I command you Jesus Christ, rabasanda rabasaka, rikondorobosika, ritanda rabasaka, kwa jina la Yesu. Roho hiyo naiangamiza kwa jina la Yesu. Pokea roho mpya, pokea roho wa upendo, pokea roho wa unyenyekevu, pokea roho wa wema, pokea roho, pokea roho wa amani. Amani ikaingie ndani yako, furaha ikaingie ndani yako. Pokea roho wa furaha, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Ninaachia roho ya amani, naachilia roho ya amani ndani ya ndoa yako, ndani ya familia yako, ndani ya ofisi yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea. Sirabasika, sirabasika, sirabasika. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea amani ndani ya familia yako, pokea amani ndani ya ndoa yako, pokea kwa jina la Yesu. Pokea amani kazini, pokea amani shuleni, pokea amani. Ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa umeona kama umedharaulika, lakini nasema pokea amani, pokea furaha tena, pokea kutawaliwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Tembelea walio wagonjwa Bwana, waguse walio wajazito, walio watasa, wanaokaribia kujifungua. Ninaachilia damu ya Yesu juu ya watasa walio katika watasa ambao wameambiwa kwamba hawezi wakazaa. Yesu, wewe unaofungua vifungo, wewe unaokata minyororo, wewe ambao umewafungua. Tumeona watasa ukiwafungua, tumeona magonjwa si ukiyaponya. Ninaachilia tumbo hiyo ya mama, tumbo ya tasa huyo ambaye ameamini, amekubali kama ulipasua bahari, ulipasua bahari, ukapasua njia, wana wa Israeli wakavuka katika njia nyekavu. Bwana, naachia mikononi mwako, haijalisha roho gani imesimama, roho ya shetani ambayo imesimama ili kujiinua juu yake, ikaangamizwe kwa jina la Yesu. Ninasema ikaangamizwe, ikaangamizwe. Ninafungua kizazi kwa jina la Basaka, kondorobosaka, kandarabasaka, korobosaka, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu ndani yake, juu ya tumbo hilo, tumbo ikafunguke, ikasikie sauti. Tumbo ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, ulioitwa tasa ukafunguke tena. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Safisha kizazi, safisha kwa damu yako Bwana Yesu. Arabasakarikorobosika, rabasakarikorobosika. Ninakutukuza Bwana Yesu, ninakuhimidi Bwana Yesu kwa wale ambao umefungua, kwa wale ambao umewafungua, na waweke wajawazito wote. Enda kuwawezesha kujifungua salama. Linda viumbe vilivyo ndani yao, linda, walinde wenyewe Bwana, wajifungue salama. Natamka uzima juu ya watoto walio ndani yao na juu yao kwa jina la Yesu. Mewafunia kwa damu yako ya thamani, ulinzi ukatoke kwako. Asante Bwana Yesu. Gusa huyu ambaye ana kivimbe, huyu ambaye ana kivimbe tumboni, aliyo na kivimbe mguuni, aliyo na kivimbe gotini, aliyo na kivimbe mgongoni, aliyo na shingo linamuumiza, aliyo na mishipa inamuumiza. Ninaachilia damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu mahali ulipo, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaenda kuponya, damu ya Yesu inateketeza kila mmea ambao Baba wa mbinguni hajaupanda. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya magonjwa ya vikorozi, juu ya magonjwa ya kisukari, juu ya magonjwa ya paralizi, magonjwa ya diabete, maana magonjwa ya preshe, magonjwa ya kupunguliwa damu, damu inakauka, damu inapunguka, kupunguliwa maji. Naachilia damu ya Yesu. Yesu tembea, Yesu kawewishe, Yesu nyosha mishipa, nyosha viungo vya mama huyo Baba huyo kwa jina la Yesu, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji. Roho za giza, roho za kishirikina zinatoweka, zinatoweka. Magonjwa yanayosababishwa na ushirikina, vivimbe vinayosababishwa na ushirikina vinatoweka ndani ya tumbo lako, ndani ya mwili wako, vinaachilia kabisa. Rakarabakasaka, rabakarabasaka, rikorobosaka, unakuwa huru, unakuwa huru, tumbo yake inakuwa huru, mwili wako unakuwa huru kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inaenda kudondoka, damu ya Yesu inaenda kuponya, damu ya Yesu inaponya, inaponya, mishipa inaponeka, mishipa inaponeka, miguu inanyooka, miguu inanyooka, mafigo arabasaka rikorobosaka rikondorobosaka ritandarabasaka. Uliokuwa chini na kitovu, chini ya kitovu ulisikia maumivu, ulisikia kitu kama jiwe, lakini muda na saa hii nasema kinatoweka. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Yesu anaendelea kuponya, Yesu anaendelea kuponya. Enda kumwambia, enda kumwambia niguse. Anachukua maumivu yako, anachukua vivimbe vyako, anachukua maumivu ndani ya tumbo, ndani ya kichwa chako, ndani ya mikono yako. Mkono wako wa kulia haunyanyue tena, lakini naachilia damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Inua mkono wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabasaka rikorobosaka, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Enda kumwambia, enda kumwambia. Ulilala na maumivu, ulilala ukikuwa tapika, ulilala ukikuwa na tapika tapika, maumivu mwili mzima, haujui unaumwa nini. Na achilia hiyo damu ya Yesu ikunyoshe, ikufanye vema, ikuponye, ikuwezeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, inatosha Bwana. Asante kwa wale kuponya, wale ambao umewaponya, wale utawapa amani, utawajalia kazi, utawajalia uhamishaji na yale yote watoto wako naenda hukuomba. Bwana, wamechagua wewe, na uendelee kuwajibu kulingana na matakwa yako na kutukuza ninakuhimidi. Wewe ni Bwana wa mabwana hata milele. Nami nimeomba na kuamini, maana tunaomba kwa machache, unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri. Ubarikiwe na Mwenyezi Mungu, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Ila nina neno moja ninaenda kukumbusha. Mimi na wewe tujikumbushe. Mimi ni msafiri na wewe ni msafiri. Niendelee kutafakari juu ya mwisho wangu, sitatenda dhambi kamwe. Endelea kutafakari juu ya siku yako ya mwisho, hautatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana, ubarikiwe na Bwana. Mungu akujalie kila heri, Mungu akupe amani, Mungu akupe fadhili zake. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Uwe na wakati mwema, uwe na mfungo mwema. Amina.
Yesu, vunjika Bwana. Hebu mwadhimishe Mungu aliye hai, yeye aliye mtakatifu, aliyetupa ibada hii, aliyetupa usiku wa leo, yeye aliye hai ni mwaminifu sana, anashika maagano, anatunza maagano, ni Jehova.